Naam, bwana, kile kitu ambacho tulikuwa tunazungumza kwamba Diamond bwana ni kama vile amerevive career ya Jason Derulo. Nadhani nikisema hivyo unaweza ukawa hujaelewa. Ninachomaanisha ni kwamba Diamond ameiokoa career ya Jason Derulo, kwa sababu Jason Derulo kwa namna moja au nyingine, ukizungumza tu ule ukweli ni kwamba Jason bwana alishaanza kupotea for real. Yani for real, for real, for sure, for sure. Yani Jason Derulo alishaanza kupotea kweli kabisa katika ramani ya muziki, kwa sababu of course ni msanii mzuri, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi ambayo anaifanya, kwa sababu jamaa anajua kucheza, lakini pia vile vile ana sauti na vitu vingine kibao, lakini pia ana umaarufu na ni mtunzi mzuri. Kuna nyimbo zake kadhaa zimeenda sana, unaelewa eh? Lakini sasa hivi karibuni miaka miwili au mitatu iliyopita Jason Derulo hakuwa na mafanikio makubwa sana katika career yake ya muziki kutokana na kwamba alikuwa hatoi hiti kama ilivyokuwa hapo zamani. Umeona bwana? Na tunakumbuka kwamba hiti ambazo amezitoa hivi karibuni ni baadhi tu ya TikTok challenges ambazo zimekuwa zikitrend, nyimbo ambazo zina trend kwenye TikTok huko, vibiti ambavyo vina trend kwenye TikTok, yeye ndo anatengeneza nyimbo anatoa zinaenda. Yani alikuwa kama vile ni msanii fulani hivi wa TikTok. Lakini pia vile vile ukachana tu na kuwa kwamba ni msanii wa TikTok, akawa pia ni content creator wa TikTok, kwa sababu kuna video za kureact. Ukipita katika account ya TikTok ya Jason Derulo utakuta jamaa anafanya reaction videos. Yani kuna video za watu anachukua alafu ana react. Umeona eh? So in short ni kwamba hakuwa kwamba ni msanii huyo, lakini ana jina kubwa sana kutokana na baadhi ya vitu ambavyo alivifanya hapo zamani, kutokana na collaboration na hit song ambazo alikuwa amezitoa hapo awali zimemtunzia heshima. Kwa hiyo Diamond kumshirikisha Jason Derulo kwenye hii ngoma ya KOMASAVA, kusema ule ukweli amemsaidia. Yani Diamond amerevive, amemrudisha Jason Derulo kwenye game. Kwa sababu hii wimbo wa KOMASAVA bwana ni wimbo mkubwa sana. Yani katika ngoma ambazo ni kubwa kwa Diamond, hii bwana ni ngoma kubwa mno. Umeona eh? Kwa hiyo ndo maana hata Jason Derulo mwenyewe pia aliandika kabisa kwamba you don't know, alimtag Diamond katika Insta story akaandika kwamba "You don't know how much I appreciate you, bro." Ilikuwa ina maana kwamba Jason Derulo mwenyewe alikubali kwamba anamkubali, anamshukuru Diamond kwa kitu ambacho amekifanya, na hilo limejidhihirisha kutokana na kwamba tokea Jason Derulo alivyoshirikishwa katika wimbo wa KOMASAVA ndo tumeanza sasa kumuona. Yeah, tumeanza kumuona akipata show. Yaani sasa hivi Jason Derulo amekuwa akifanya show back to back, na katika show zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya tunamuona ana perform wimbo wa KOMASAVA. Yaani huo ndo wimbo wake ule wa Funika Bovu. Yaani akitaka kufanya ngoma ambayo akitaka awanyanyue mashabiki kwenye city au vibe lirudi uwanjani, basi ana perform KOMASAVA. Na hii ilitokea kama wiki mbili zilizopita, Jason Derulo tulimuona akiwa yuko Albania. Huko Albania bwana ni kwamba Jason Derulo aliperform wimbo wa KOMASAVA, lakini alienda pia Spain kama unakumbuka vizuri, na kwenye pia yani kuna show kama tatu hivi mfululizo tukamwona pia huko akaperform with the same song KOMASAVA. Yani ndio wimbo ambao Jason Derulo anautumia sasa hivi kuibua shangwe, kurudisha vibe kwa mashabiki. Lakini pia leo tumepata tena habari, kuna video hapa tumeipokea ikiwa inamuonyesha Jason Derulo akiwa yupo Germany. Umeona eh? Hii sasa ni Germany. Huko napo pia ameenda kuperform na tumemwona akiwa ana perform pia KOMASAVA. Yaani hiyo ndio nyimbo ambayo watu wameibuka nayo mbio kweli kweli. Yani alivyoanza tu kuimba KOMASAVA ni kwamba vigelegele pale nakwambia vya Kijerumani vikaanza kusikika uwanjani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ukiangalia jamaa kweli ngoma anaiweza, kwa sababu jamaa anajua sana kucheza na nini, kwa hiyo anaiwezea haswa. So hicho ndio kitu ambacho tumekiona. Lakini pia hapa kuna baadhi ya page hapa Tanzania pia zimeripoti kuhusiana na swala hilo baada ya kuonekana Jason Derulo akiendelea kuisupport ngoma ya KOMASAVA ya Diamond Platnumz, lakini sio kwamba anaisupport na yenyewe nao pia inamsupport vile vile, yani ni 50-50. Bwana. Kwa hiyo Derulo bwana ameonekana akiwa na perform, na hapa katika kuna page hapa imeandika kwamba Jason Derulo ameperform tena wimbo wa KOMASAVA kwenye ziara yake ya New King nchini Ujerumani siku ya jana, yani usiku wa kuamkia leo. Wakaendelea hapa kuandika kwamba ameendelea kutangaza wimbo huu kwenye majukwaa makubwa ya ziara yake ambayo inaendelea mpaka Novemba mwaka huu, yani mpaka mwezi wa 11. Jason Derulo ameshabukua booked, atafanya tour katika nchi tofauti tofauti. Nadhani huko kote tutakuwa tukimuona akiwa ana drop, anashuka na KOMASAVA kama kawaida. Wakaendelea kusema kwamba Ikihusisha mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo JASON DERULO bwana amepata shows baada tu ya KOMASAVA. JASON DERULO amepata shows za kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, miezi 4. Jamaa anatua ya miezi 4 katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Derulo bwana career yake mpaka hapo career yake imerudi. Unaelewa? Baada ya kupata collaboration kwenye hit song ya DIAMOND, career ya JASON DERULO imerudi, maana amekuwa booked katika ndani ya miezi 4 atakuwa yuko katika ziara, yani atakuwa anafanya tour katika nchi tofauti tofauti. So hicho ndio kitu ambacho tumeona, na wadau bwana wa mziki hapa Tanzania wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Kwa mfano hapa kuna jamaa hapa anaitwa Jobu Shaban amekuja hapa amecomment anasema kwamba bwana, tunasubiri tunzo ya BET kwa DIAMONDPLATNUMZ, na pia vile vile nasubiri tunzo ya MTV Base. Natabiri kabisa kwamba jamaa anaweza akaingia hata kwenye Grammy kwa mara ya kwanza kabisa DIAMONDPLATNUMZ. Na akaendelea hapa kuandika kwamba natabiri kwamba DIAMOND ndiye msanii atakayechukua tunzo kubwa hizo zote Afrika na duniani. Huyu ameandika hivyo kwamba hii KOMASAVA bwana inaonekana kwamba inaweza ikawa ndo ngoma ambayo itamfanya DIAMOND awe achukue tunzo za BET, MTV na Grammy. Umeona, hata kama akiwa nominated tu ni heshima kubwa sana kwetu. Au vipi bwana? Kwa mtu hapa anaitwa Willy Ngoi amesema kwamba bwana, huyu jamaa akiperform kama hivi anatakiwa amlipe DIAMOND. Of course, yeah. Of course, ukiperform nyimbo kama hivi lazima umlipe. Yaani kama sijui, lakini kama management ya WCB wanaelewa hivyo, ni kwamba JASON DERULO akiperform wimbo wa DIAMOND inatakiwa amlipe DIAMOND. Umeona? Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, JUSTIN BIEBER aliendaga kuperform katika harusi ya Ambani. Kuna yule bilionea wa Kihindi, alikuwa mwanaye anaoa. Sasa JUSTIN BIEBER alipata nafasi ya kwenda kuperform, akaperform wimbo ambao ameimba na Wizkid. JUSTIN BIEBER alilipwa kama milioni 14 hivi dola. Kwa hiyo Wizkid akachukua milioni 3 dola chap, kwa sababu aliperform wimbo ambao waliimba pamoja, japokuwa Wizkid hakuwepo pale, hakuperform, lakini ule wimbo ni wa kwao pamoja. Kwa hiyo kwenye mambo ya royalties, maokoto, basi moja kwa moja kwenye mirabaa Wizkid naye pia alikuwa ana mrabaa wake. Kwa hiyo of course hii nayo pia ilitakiwa DIAMOND alipwe. Sijui kama analipwa au inawezekana ikawa kweli DIAMOND anachukua maokoto yake kwa kila nafasi ambayo JASON DERULO anaitumia kuperform wimbo huo. Yote hayo yanawezekana. So ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, tuseme tu ukweli ni kwamba mwaka huu hatumdai kabisa DIAMOND tena, yani tunasubiri tu mwaka ujao. Kuna mdau hapa anasema kwamba kwa hiti ambayo ameidondosha DIAMOND mwaka huu hatuna deni naye, tunasubiri mwaka ujao. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo. Ukiwa kama mdau na wewe weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.